Miongoni mwa wanawake ambao ni wapambanaji na ni wajasiriamali ni pamoja na Rose Alphonse almaarufu kama Muna Love. Wote naamini tunamfahamu mwanadada huyu Muna Love. Sasa inaonyesha alikuwa na mpango wa kufanya upasuaji ama wanaita surgery. Kwa hiyo alikuwa na mpango wa kufanya surgery nyingine, ila baada ya kupata taarifa za kifo cha Miss Jackie kutokana na kufanyiwa upasuaji wa kurekebisha umbo lake baada ya kujifungua, anasema harudi tena kufanya surgery. Hiyo imekuja baada ya kupata taarifa ya rafiki yake Jackie. Kwa hiyo kwa uoga, Muna Love naye amesema hatofanya surgery. Sasa Muna Love alisema, niliwaza hii mikono basi sirudii tena, nimekoma, huku akionekana kuwa anaogopa kifo kwa taarifa kama hiyo ambayo imetokea. Na mwaka 2021 Muna alisema atafanya upasuaji mara 11 ili kurekebisha mwili wake, ambapo mwezi Agasti mwaka 2021 mjasiriamali huyo aliibua gumzo baada ya kufanya upasuaji wa kuweka vishimo ama wanaita vidimples kwenye mashavu yake. Zile dimples ambazo anaonekana nazo Muna Love sio dimples za kuzaliwa nazo, isipokuwa alifanya upasuaji ndio akavipata. Upasuaji huo ulikuwa ni wanne kuufanya katika mwili wake, ikiwemo ni kuongeza mapaja na sehemu zingine nyingi tu, lakini sehemu zingine Muna Love amegoma kuzitaja. Sasa Miss Jackie alipata umaarufu mkubwa kupitia kipindi cha TV cha Wild and Out, na alikuwa mama wa watoto watatu, ambapo watoto hao aliwapata akiwa na DC Young Fly, lakini kwa sasa hivi ni marehemu na kifo chake kimesababishwa na operation alikuwa anaifanya kwa ajili ya upasuaji ili kutengeneza shape yake baada ya kujifungua mtoto huyo watatu. So tunaona vile ambavyo huu upasuaji ama hizi surgery vile ambavyo zina madhara makubwa, na kama ambavyo unaona hapo Muna Love yeye ameonyesha kuogopa kifo kwa maana ya kufanya surgery baada ya kupata taarifa ya Miss Jackie kupata madhara kama hayo, kifo kimemkumba. So tunaona vile ambavyo watu wanazifanya surgery lakini wanakuwa wana hofu, wana uoga endapo akifanya hivi kikatokea hivi itakuwaje. So inawezekana pia Muna Love akaja akazikamilisha hizo surgery 11 kama ambavyo alikuwa amesema. Kwa hiyo huwezi jua, unajua wanadamu tumeumbwa kusahau. Inawezekana pia akasahau afu akaja tena akatamani kuzifanya hizo surgery. So kwa lolote ambalo litatokea, mimi nitakujuza hapa hapa ndani ya Bongo Digital TV. Cha muhimu ni kuendelea kuifuatilia, lakini pia usisahau kusubscribe na kugusa alama kengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote.